Katoro, Geita, kanda ya Ziwa huko fedha haijaanza leo. Watu tu wameona tu upepo huu wa hivi karibuni, lakini huko fedha imepatikana muda mrefu sana. Ni vile tu watu wa kule hawanaga yale maisha ya kuonyesha umwamba ama ufahari. Sasa hivi imetokea kizazi cha kina Kamage, kizazi cha kina yule nani sijui GSM sijui na wengine ambao sasa wao wanataka kuweka heshima kanda ya Ziwa, kwamba bana, sisi kanda ya Ziwa tunadharaulika, tuweke heshima ili tuheshimike. Ndo hawa sasa umeona wamechafukwa. Na mimi niseme imekuwa ni vizuri kwa sababu hata matajiri wa Dar walikuwa wamefika hatua wamebweteka. Walikuwa wamefika hatua wanajiona wao ndo madoni, kumbe kuna watu wana fedha kuliko wao. Kwa hiyo mimi nimependa hii battle ya watu wa Geita pamoja na Katoro, nimependa na nawaambia waendeleze hiki ambacho wamekifanya, lakini bado watu wa Geita na Katoro vyovyote watakavyofanya wanatuhitaji sisi watu wa Dar. Yaani
Watu wa Katoro wafanye wanachofanya.
Watu wa Geita na Katoro, mfanye mnachofanya, chimbeni madini, pigeni hela, nyinyi ndio mna hela nyingi sana, lakini hela zenu zinawahitaji sisi, zinatuhitaji sisi watu wa Dar.
Kwa nini umesema hivyo, Mr.
Very good. Tumeona hapa katikati purukushani po Brandi, Mwijaku, Doto Magari na wengine, purukushani zimekuwa ni nyingi. Nadhani
Ikafika muda watu wanasema bwana, mbona Doto Magari na Mwijaku kama wanamuonea wivu Po.
Wanamuonea wivu Po, lakini sio wivu. Mimi namuelewa Doto Magari alitarget nini, namuelewa Mwijaku alitarget nini, na mimi pamoja na kwamba Mwijaku amenianika, lakini sina chuki kwa ile alilolifanya, nimemsamehe. Ametuheshimisha watu wa damu Mwijaku. Mwijaku amewaonyesha watu wa Geita na Katoro, pamoja na pesa zenu bado mnahitaji nguvu ya influencers wa Dar. Huyo Paul Brand mlokuwa naye bado ni mdogo, hatoshi, hawezi purukushani. Tumeona wote.
Mwijaku katua, nimeona jana mtu anasema da, Mwijaku katua tu Katoro mpaka saizi Mwijaku sita posi.
Sio sita, Mwijaku ana 100. Paul ana wanasemaga ile negative 10, yani bado ana deni pia.
Mwijaku kaingia kazibitaka mji.
Yani bado jamani, ni negative ni positive?
Ni negative.
Ni negative.
Ana deni.
So Paul sio kwamba ana sifuri tu peke yake, ana negative 10, 20, 30, yani bado ana deni, anadaiwa na Mwijaku. Oya, Mwijaku ametuheshimisha watoto wa Dar, ametuheshimisha influencers wa Dar, amewaonyesha watu wa Geita na Katoro, nyinyi mnataka kuwa wakubwa na mnataka kuiheshimisha kanda ya Ziwa, lakini bila kutumia influencers wa Dar bado ni sawa kazi sawa na bure. Mwijaku, Mungu akutunze.
Mungu amtunze Mwijaku.
Mungu akutunze, yani with a clean heart. Mungu akutunze Mwijaku, Mungu akupe afya njema. Umetuheshimisha, na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Mtu akifanya vizuri usiweke chuki, mpongeze.
Ilifika muda bwana Po kajipa kabisa kwamba number one influencer East Africa. Kumbe yuko mwenyewe Katoro.
Bado Po bado Po bado, Po bado sana, Po bado sana.
Alikuwa mpinzani.
Kwanza kitu ambacho Mwijaku alinifurahisha, Po alichezea kwanza nje, yaani Po Brand kelele zake zilikuwa nje, Mwijaku akapigia kelele ndani. Alafu kuna muda kama umechunguza, fuatilia klipu, wale matajiri wenyewe walikuwa wanamkimbia Po Brand.
Alafu kuna muda kama tajiri pia alikuwa kama yeye roho yake inafurahi Mwijaku.
Yani Inavutiwa na Mwijaku, yani unaona kabisa usoni mwa matajiri wale wa Katoro na Geita wanafurahia sana kumuona Mwijaku kuliko Po Brand. Po Brand bado baba.
Mwijaku akikaa Katoro miezi 3 poa.
Huyu Po mwenyewe bado ni sisi watu wa Dar ndo tunamkuza. Kama tukiamua kumkalia kimya, unafikiri Po anaenda wapi? Na we ukiangalia unafikiri battle ya Po na Mwijaku na Doto Magari mnufaika ni nani? Mnufaika ni Po. Kwa hiyo yeye pamoja na kwamba Po anawashambulia wakina Doto Magari, wakina Mwijaku, bado wakina Mwijaku ndo wanamkuza Po.
Kama Mwijaku labda Doto Magari na wengine wakiamua kuvuta handbrake kwamba huyu bana tunamfungia vioo, wao wanaenda. Ili tukio la aliloenda kulifanya Mwijaku limethibitisha
Ukubwa wa mainfluencer
ukubwa wa influencers wa Dar. Limemuonyesha Paul Brand, acha kupiga kelele, tulia, bado mdogo, hujakuwa we, bado vitu vingi sana unapaswa kujifunza kutoka kwetu, tukunoe, tukupike, uive. Sasa namwambia Paul, huyo ni Mwijaku kaja, ajaja Doto Magari, ajaja Mr Pimbi, ajaja sijui nani, Suma Mnazareti, hatujaja. Tukija hiyo Geita na Katoro yote tunaihamisha, tunaileta Dar. Au matajiri wenyewe hata huko hawatataka kukaa, watakuja zao huku watupate kwa urahisi. Kwa hiyo ni somo kubwa sana ambalo wamelitoa, lakini pamoja na yote mimi nawapongeza sana matajiri wote wa Geita pamoja na Katoro. Wameonyesha kwamba fedha ipo kanda ya Ziwa, na kanda ya Ziwa haipaswi kudharaulika. Kwa hiyo heshima imepatikana. Hicho ndo kitu ambacho nawapongeza.
Wanasema unamfanyia binti fujo zile, alafu miezi 6 tu jamaa anaenda kumzingua. Huyu jamaa si utamchinja kwa wewe Mr. Pimbi?
Hapana, maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi. Mtu kama anastahili jambo lake mfanyie. Yeye mfanyie. Pesa unaziacha hapa duniani, uendi nazo huko. Kwa hiyo mimi nimefurahi yule mzee alivyomfanyia binti yake yale mambo makubwa, na vile ndivyo ambavyo inavyostahili. Kwani pesa unaitafuta ili iweje? Unaitafuta ili uishi maisha mazuri na waliokuzunguka waishi maisha mazuri. Yes.
Mwijaku kakukosea, lakini kwenye hili
Mwijaku kanikosea, lakini kwenye hili nimenyanyua mikono. Baba Mwijaku, umetuheshimisha influencers wote wa Dar, lakini umetupa somo influencers wa Dar kwamba jamani, hivi ndivyo inavyopaswa kuwa. Mtu akileta dharau.
Hii ya tajiri wa Katoro imekuja kutusanua kwamba sababu ya hawa matajiri ambao wanaibuka sasa hivi ndio iliyokuja kumpoteza Chief Goodlove, kwa sababu wakati Chief anafanya fujo zake nyingi mitandaoni alikuwa kama yuko peke yake peke yake, yaani wengi watu walikuwa low key, lakini sasa hivi kila tajiri naye anataka kutoka public aonekane mambo yake. Wanasema hii ndio sababu ya Chief kuonekana kama amepotea.
Hapana. Hapana. Hakuna tajiri atakayeweza kumpoteza Chief. Hayupo.
Mr. Pimbi.
Niamini mimi, hakuna tajiri.
Wanasema ushaokota.
Hapana, mambo ya kuokota na kuzungumza uhalisia huwezi kufananisha. Mfano, nakutolea mfano. Angalia wale matajiri wote wa Geita na Katoro, waangalie wanafanana na chifu. Wanafanana na chifu.
Yaani kwenye hela kufanana muonekano.
Achana na mambo ya hela. Chifu bado kijana mdogo. Wale wazee wamezeeka miaka 40, 60, 50. Unanifanishaje na kijana mdogo ambaye amejipata bado akiwa bwana mdogo?
Wale kweli wazee hivyo tunakubali.
Yaani wale matajiri wa Geita na Katoro hata hela yao hawaili kwa faida.
Labda kidogo Kamage.
Labda Kamage bado, Kamage bado kijana mdogo. Yule ndo anaila hela kwa faida. Lakini chifu, wale matajiri kumpoteza chifu wana kazi ya ziada, kwa sababu kwanza chifu ni mtu ambaye kwanza ni mtu wa watu, anaishi na watu vizuri. Lakini chifu ni mfanyabiashara wa biashara tofauti tofauti. Unajua haya mambo ya migodi yana misimu. Leo unaweza ukamuona zipo, kesho akarudi kwenye msoto, akarudi chini mgodini kuzitafuta. Chifu hayuko hivyo. Chief Goodlove hela zake zinacheua kila wakati. Ana mang'ombe huku, amewekeza kwenye mziki, amewekeza saizi nasikia amewekeza mpaka Kongo kwenye migodi huko sijui ya nini. Umeelewa? Amewekeza hapo hapo Kenya anakoishi. Kwa hiyo ukimwangalia Chief Goodlove ni ngumu sana kumfananisha na hao matajiri. Hao matajiri ni watu ambao wanalipuka na kusinyaa. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfananisha na chifu. Chifu bana kwanza bado bwana
Matajiri wa Katoro ni wazee chifu.
Wazee labda Kamage peke yake. Yaani mimi nimeona, nimewafuatilia matajiri wote wa Katoro na Geita. Nimewaangalia wazee. Alafu hawajui kuvaa. Umeelewa? Wazee hawajui kuvaa. Mtu ambaye nimemwona anajua kuvaa, Kamage.
Kamage.
Kamage anawapiga bao Geita. Geita na Katoro yote. Matajiri mwigeni Kamage. Anavaa kuliko nyinyi. Hamjui kuvaa. Hamjui kuvaa. Igeni kwa Kamage. Na Kamage unajua ile combination ya kukaa karibu na wasanii na influencers ni kitu ambayo inamsaidia sana. Lakini pia bado mdogo. Bado mdogo. Juzi tu amefanya birthday yake ya kutimiza umri mdogo. Mimi siwezi kutaja umri mdogo sana. Umeelewa?
Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu matajiri wa Geita na Katoro, hela lakini mvae vizuri. So hela alafu mnavaa nani suti zimeshonwa na nani na Mama Amina.
Amina. Kamage ni tajiri ambaye unamuona ni yeye ni mdogo katika wale matajiri wa kwenye migodi wale. Sawa, mweke Kamage na Chief sasa.
Kamage na Chief hapo unanitafuta ubaya sasa.
Nilijua tulida wote ni matajiri zako. Sasa usipepese.
Hapo unanitafuta ubaya.
Kwa Chief na Kamage.
Hapo unanitafuta ubaya. Sasa acha kunitafutisha ugomvi.
Wewe ni mzee wa fati.
Mimi naokota vizuri pale kwa wale ndugu zangu.
Wote.
Usinigombanishe
bwana. Kutokana na uokotaji unaoupata, nyoosha tu maelekezo kwamba bwana, kutokana na mimi ninavyookota.
Isiko mimi na wewe tunaheshimiana. Isiko mimi na wewe usitafute ugomvi bana na matajiri zangu bana. Wote mimi naishi nao vizuri. Hawa usiwalinganisha hawa. Waache kama walivyo. Kwa sababu kwanza wote bado vijana. Kamage kijana, Chief Goodlove kijana. Mimi naona wanalingana. Naona wanalingana, hamna tofauti. Wako sawa tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.